Haya, okay. Mpe yule bwana yule amesimama na nguo kama.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Edward Mgalla, ni katibu malezi kata ya Chipaka. Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, kata ya Chipaka tunakushukuru kwa kutufikia siku hii ya leo. Kata ya Chipaka kuna changamoto mbalimbali zikiwemo za ucheleweshaji wa maendeleo. Mojawapo ni katika ujenzi wa barabara hizi za mitaa. Katika kata ya Chipaka tuna hospitali ya Tunduma alimaarufu kama mji wa Msongwa. Mpaka sasa barabara kule haipitiki, mpaka wananchi wametumia nguvu zao kuweza kujikomboa, lakini bado kuna changamoto ya namna hiyo. Jambo lingine ni kero kwa wananchi juu ya ushuru mdogo mdogo. Mwananchi ana gunia zake mbili tatu, hapiti kwenye beli ya pale mpaka alipe ushuru, wakati sheria na katiba inaruhusu mzigo usiozidi tani 1 hakuna ushuru. Kwa hiyo wananchi wa Chipaka asilimia kubwa ni wakulima na wanategemea uchumi. Hali ya ushuru hiyo inawakatisha tamaa na inaleta chuki na serikali. Pia jambo lingine la pekee la mwisho, wananchi wa Chipaka ukijumuisha na wananchi jirani wanadai kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Kama nchi ni ya kidemokrasia, tuna vyama zaidi ya kimoja, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Ikiwa chama kimekosea, wanaomba kiwajibishwe chama husika, sio kutuwajibisha wote. Kama tuna vyama 19, chama kimoja kimekosea, kwa nini tunafungiwa sisi wote? Tunashindwa kupata uhuru wa mikutano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba mtuachie uhuru, lakini demokrasia itumike kwa ajili ya kuwaadhibisha wale ambao wanakuwa wamekiuka katiba. Yangu ni hayo, nikushukuru sana.